Naitwa Daisy. Hapa niko kazi ya hoteli. Napika chakula tofauti tofauti kama ugali, nyama, matumbo, kuna samaki, kuna kuku. Hii kazi nimefanya for the last 2 years. This is the second year. Zile machangamoto zenye napitia ni kama saizi vile tuko na ukame, bei za vitu zimepanda. So unapata profit iko chini cause tunatumia pesa mingi kwa kununua vitu, faida ile tunapata ni kidogo. Ile changamoto ingine tunapata kama ukiwa na competitor, saa zile amefungua, unapata anapika zile vitu unapika na bei yake iko chini ya yako, yako iko juu. So unapata saa zingine unapoteza customer cause customer wanaangalia price, but wanaangalia price wanaenda kwa wale wanauza cheap, but kuna wale wako tu wana stick na wewe, wanajua ile kitu unapika venye inakaa, hawawezi hama. Kwa miaka 5 iliyopita nilikuwa nimeajiriwa kwa hoteli bado. Nilifanya for 3 years, nikaacha, nikaenda kwingine, nikafanya for another 2 years. Then after that ndio nikafungua yangu. So in the next, not even 5 years, but let me just say in the next 5 years nataka nifungue restaurant kubwa ile inaweza accommodate watu kama 50 and above, cause kwa saa hii mahali niko at least inaweza accommodate 10 to 15 people, but in the next 5 years ningependa nikuwe na restaurant kubwa ile ina accommodate watu wengi. Kwa advice yangu kwa wasichana, naweza sema okay, kazi, kitu ya kwanza, kazi ya hoteli si mbaya, cause ukiwa na bidii hii kazi ukianza tu vizuri, at the end of the month mi nilipia nyumba yangu yenye naishi, na nilipia hii, inanivalisha, inanisaidia ni support watu wa nyumbani, na at the end of the month niko na kitu naweza weka kwa account. So naweza sema nikicompare na wakati nilikuwa nimeajiriwa, ile pesa nilikuwa napata ilikuwa haikuwa inaniwezesha nifanye mipango yangu venye nilikuwa nataka. So kwa advice yangu kwa wasichana, ningependa mtu asikae, at least utafute kitu unaweza fanya, at the end of the day unapata kitu.